Pembezoni mwa jiji la Toronto huko Ontario nchini Canada, Bibi Sophie yuko njiani hii leo tayari kabisa kwenda kuanza kazi yake mpya aliyoipata katika mji huu. Na kwenye jumba hili la kifahari ndipo Sophie atakapokuwa makazi yake na eneo lake jipya la kazi kwa sasa. By the way, tangu huyu bibi apate ulemavu wa macho miaka kadhaa iliyopita, ulemavu ambao ulikatisha ndoto zake na viapo ambavyo aliviapiza maishani mwake, ndo hivyo tena, amekuwa anafanya vibarua huku na kule at least kupata mkate wake wa kila siku. Na ndo leo kapata kibarua hiki kipya kwenye jumba moja huko Ontario. Lakini too bad, jumba hili liko pembezoni kabisa mwa mji, mbali na alipo makazi ya watu, kitu ambacho hata mama yake kilimwogopesha kumruhusu bintie tena asiye na uwezo wa kuona kwenda peke yake mahali huko. Lakini Sophie akafosi akiamini hilo sio jambo la kumwogopesha, kwani ajira hii ni muhimu zaidi kwake kwa sasa kuliko jambo lolote lile. Haya, bibi anawasili katika jumba hili lenye ufahari wa kasri, sherehe ya Binzuda. Na ndo hivyo anapokelewa na mwenyeji wake ambaye ndo bosi wake kwa sasa, bibie Debra. Lengo kubwa ni yeye kuachiwa jumba hili alifanyia uangalizi kwa muda fulani, kwani huyu bosi wake anasafiri na atakuwa mbali kwa muda. Kimsingi huyu mwanamama amepata utajiri mkubwa sana hivi karibuni baada ya kuwa amekamilisha talaka yake na aliyekuwa mumewe. So akaamua kwenda kula bata lake nje ya Canada, na uangalizi wa mali zake akaamua kuacha chini ya bibi Sophie, ambaye licha kutokuwa na uwezo wa kuona ila na uzoefu mkubwa katika shughuli hizi, and of course amepitia mafunzo makubwa ya kuishi na tatizo hili la kutoona, so ni kama half blind half sighted hivi. Na simu yake huyu bibi Sophie mara zote ndo imekuwa inamuongoza. Kuna application ambayo huwa inamconnect na watu wa huduma kwa watu ambao hawana uwezo wa kuona. So application hiyo huwa inamuongoza kutatua changamoto zozote ambazo zinamkuta mtu ambaye hana uwezo wa kuona, kwa sababu inamuunganisha na watu wa huduma ambao wana uwezo wa kuona. So watu wa huduma ambao wana uwezo wa kuona wanafanya kazi na hawa ambao wanataka huduma, kwa sababu wao hawana uwezo wa kuona, ili shida zao au sehemu ambazo wanashindwa kujua au kufanya utatuzi kwa sababu hawaoni, wanasaidiwa na watu ambao wana uwezo wa kuona kupitia hizo application. Sasa baada ya shughuli za kutwa nzima na heka heka ndani ya kasri hili, Bibi Sophie anaamua kujipumzisha, kulipisha giza la usiku wake wa kwanza mahali hapa lipite, na kesho panapo majaliwa shughuli ziendelee humu ndani. Lakini akiwa amelala ndani upande wa pili nje ya nyumba, kuna gari linawasili mahali hapa, kitu ambacho kinamstusha Sophie kinoma, maana hakuwa anategemea kupokea mgeni yoyote wala mtu yoyote yule tena usiku kama huu. Sasa ni nani huyu au ni nani hawa ambao wamefika mahali hapa usiku? Na ambacho kinastusha zaidi, jumba hili liko mbali kabisa na makazi ya watu, so hawezi kuwa jirani, tuseme labda anapita. Na hili giza imani kiukweli inastusha. Usiku huu ni nani au bosi wake akahairisha safari yake karudi nyumbani, lakini angetoa taarifa basi, maana inatisha, inafikirisha na ni usiku ujue. Kumbuka Sophie kwa hali yake hawezi kuhandle vitu vyenye pressure namna hii, yenye kutaka mwenye uwezo wa kuona apambane nayo kwa haraka haraka, na ni usiku kama huu. Haya bana, mlango ukafunguliwa na wazee wasio na hofu wala uoga wakaingia ndani, huku ikionekana ni kama wana misheni yao wamekuja kuifanya humu ndani, na wanaielewa vizuri hii nyumba kuanzia kuingia ndani na kile ambacho wao wameenda kukifuata humu ndani. Na inaonekana wana uhakika kabisa kuwa mwenye nyumba hii hayupo na hakuna binadamu mwingine humu ndani zaidi yao. Lakini kumbuka, binadamu mwingine yupo na ni Sophie ujue, bibi ambaye hana uwezo wa kuona na amechukua jukumu la uangalizi wa nyumba hii, kwani aliamini hali ingekuwa shwari, lakini ushwari ni kama unaenda kutoka, hakutokuwa tena shwari kwa sababu hawa jamaa hawaonekani kama ni shwari, na kweli kutakuwa shwari kwa sababu huyu bibie na hawa watu hawajuani, na mwenye nyumba pia sidhani kama anajua kuna watu humu ndani. Sasa sioni kama kuna ushwari ujue. Sasa wakati hawa wazee wanaendelea na mishe zao ambazo wamezijia humu ndani, na Sophie akawa anaendelea kusogea sogea ili ajue kuna nini ambacho kinaendelea humu ndani, wazee wakashtuka na kuhisi humu ndani kuna mtu tofauti na wao ambavyo mwanzo walidhani kwamba nyumba itakuwa haina mtu. So wakahisi pia kuna mtu, so msako ukaanza. Na upande wa pili pia Sophie naye akastuka, akajua kabisa kwamba nyumba hii imeingiliwa na kuna watu wabaya wameingia, kwa sababu hawajapisha hodi wala hajasema ni kina nani. Sasa baada ya dakika kadhaa ambazo zimejaa giza ndani ya macho ya Sophie Na uoga tele ndani ya moyo wake. Option ya kwanza kwao ikawa wakimkamata ni kumuua huyo mtu aliye humu ndani ili kupoteza ushahidi, na ikawe cheers kwao kwa kuondoa kizuizi ambacho kilitaka kuwakwamisha wasikamilishe misheni yao. Kumbuka Sophie naye hali yake ilivyo, na tumaini pekee ilipo kwenye miguu yake, maana macho yake ndo aligoma kabisa kumsaidia kwa miaka sasa. Na kama Sophie angelijua labda ni bora angelibaki na mama yake nyumbani kuliko kuja kwenye kibarua hiki akidhani kingemsaidia, lakini sasa kinaitingisha roho yake hii leo. Wazee wanamuinda kinoma kama wanawawinda waasi wa Furhista Bal, wakati ni kabinti kadogo tu tena asiye na uwezo wa kuona, lakini wamba hawataki kujua, hawataki kusikia, wanamsaka. Yo, mzigo huu hapa wa kuitwa SEE FOR ME kutoka nchini Canada. Simulizi yenye kusisimua ya maisha ya binti Sophie asiye na uwezo wa kuona ambaye anapata madhira makubwa sana nje ya mji wa Ontario nchini Canada. By the way, kuna siri kubwa sana ya utajiri wa huyu bosi wake ambaye alimpa kazi ya kumwangalizia jumba hili la kifahari wakati yeye akiwa anasafiri, so akawa amemwacha Sophie humu ndani. Sasa kuna siri kubwa sana kuhusu utajiri wake na kuna namna ambavyo alihifadhi mabilioni ya fedha na vitu vya thamani ambavyo vilikuwa na mgogoro mkubwa na watu fulani. Sasa kibaya ni kwamba anaenda kupata shida, na hilo jambo ni bibi Sophie ambaye hakuwa anajua hili wala lile, yeye kwa ajili ya kufanya kazi akiamini kabisa angemsaidia kwenye maisha yake. Sasa ucheki mzigo wa namna ambavyo zile vuta ni kuvute zinavyoendelea humu ndani kati ya Sophie ambaye hana uwezo wa kuona maskini na hawa wamba ambao wana uwezo wa kila kitu mpaka roho mbaya. Kama tayari ushaucheki mzigo, please niambie chini kwenye comment hapo unauonaje mzigo, na kama bado basi tafadhali kaucheki mzigo. Naamini kabisa utakata kiu yako ya kifilamu 100%, na kama hauna namna ya kuupata basi tuko nao kwenye store zetu zote za Fahamu Movies, iwe ni Lala mtaa wa Arusha, Magomeni Mikumi au Manzese Tip Top. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior, mapicha picha ya Misa Pro ndio amefanya jambo hili liweze kukamilika kwa uzuri kabisa.